Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Rapper DMX bado yupo kwenye koma akisaidiwa kupumulia mashine, na kwa sasa kinachosubiriwa ni majibu baada ya vipimo kukamilika kujua uwezo wa ufanyaji kazi wa ubongo wake. Ukumbuke alilazwa kutokana na kuja overdose na madawa kulevya na kupelekea moyo kushindwa kufanya kazi vizuri pamoja na ubongo. Taarifa zingine ni kuwa ameweza kupimwa virusi vya corona na kuwa hana virusi hivyo. Watoto pamoja na wanafamilia pekee ndio watu ambao wanaruhusiwa kumuona kwa sasa.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Msanii wa muziki toka nchini Nigeria Wizkid ameweza kuifurahisha nafsi ya mtoto wa rais wa Ghana Nana Akufo aitwaye Valeo Baze. Hii ni baada ya Starboy kufanya performance kwenye sherehe ya mtoto huyo wa rais kwenye siku yake ya kuzaliwa ambapo alitimiza miaka 41. Kama ujuavyo, sherehe za birthday huwa na wahudhuriaji wachache, kwa hiyo hii ni private show ambayo Wizkid ameweza kuhusu, na hii si mara ya kwanza kufanya show za namna hii tena za watu maarufu.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Rapper Bob Shmurda tangu atoke jela bado hajaachia kazi yoyote, na kiu ya mashabiki ni kubwa, kwani miaka 7 sasa hajapata kitu kipya toka kwa rapper huyu kutokana na kuwa kifungoni. Sasa rapper huyu kupitia Insta story ameweza kuachia kipande cha video kikimuonesha akiwa studio ana speak bars afa kaandika working. Kipande hiki kimeonyesha kilirekodiwa na Rick the Kid na kuwa huenda wawili hawa na collabo, na huyu atakuwa ni msanii mwingine kuingia studio na Bob Shmurda, kwani tayari ameshafanya kazi na Lil Durk pamoja na Road Rebels, na pia ameshaonekana studio na producer Mike Will Made It. Sources za ndani zinasema kuwa huenda Bob Shmurda mwishoni mwa mwezi huu akaanza kuachia kazi zake mpya, so ladies and gentlemen, pay attention.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Rapper Souja Boy ana ngoma mpya inaitwa Make It Clap. Hii ni ngoma ina wiki 3 tangu itoke na imeweza kufanya vizuri kwenye streaming service and kwenye mtandao wa TikTok. Kazi imeweza kuwa na reaction kubwa kutokana na kuwa ni wimbo wa kuchezeka, hivyo umeweza kutumiwa sana na wadada pamoja na machizi kwenye mtandao, na sasa unashika nafasi ya kwanza kupitia TikTok. And kupitia Twitter, rapper huyu siku ya jana Jumatano aliweza kujitapa kuwa yeye ni rapper bora muda wote na kuwa wimbo wa I Make It Clap alikuwa kifreestyle tu na haikuwa ni ngoma official, lakini baada ya kuiachia imekuwa kama official. Akaendelea kwa kusema kuwa yeye ni rapper mnoma na kuwa huwezi kumkompea na rappers wa sasa hivi ambao wamekuwa kimkopi tangu zamani. Hii si mara ya kwanza kwa Souja Boy kusema hivi. Aliwahi kudai kwamba Drake alikuwa kimkopi rapper huyo kipindi ambacho ndo alikuwa anaanza game. Pia aliwahi kusema rapper Kanye West alikuwa akimuiga uchanaji.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Story namba 1 kwenye kubwa tano za leo inatoka kwa rapper Logic. Ilikuwa ni habari mbaya kwa mashabiki wa rap baada ya rapper Logic kutangaza kuwa No Pressure album itakuwa ni albamu yake ya mwisho, na kwa baada ya hapo atachana muziki na kuwa atatoa tena album na kuwa ataweka nguvu kubwa kwenye familia yake, ila atajihusisha na muziki kwenye engo zingine ikiwemo deals na hata lebo yake ya Bobby Boy. Album ilitoka mwaka jana na kufanya vizuri, na baada ya hapo akawa kimya. Sasa usiku wa jana rapper huyu ameweza kurudi na freestyle yenye dakika 1 yenye title itwayo Tired in My Rib, na kwenye freestyle hiyo kuna mahala ameweza kusema kwamba alikuwa amepumzika kwa muda tu na sasa ameweza kurudi. Hii inaonyesha sasa ni tabia kwa wasanii wa Marekani kutangaza kuwa watachana muziki wanapotaka kuachia album ili kutengeneza tension kwa mauzo ya album ambazo wanataka kuzitoa, na hiki ndicho alichokifanya rapper Logic. Hii ndio story ambayo ameweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jan Man.